Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tupo mahali hapa katika kanisa hili la Mji wa Raha Kiponza, na kama unavyoona kipindi chetu cha semina kimeweza kuisha salama kabisa, namshukuru Mungu. Nimepata nafasi ya kuongea na vijana wawili watatu watueleze kwa habari ya semina hii jinsi ambavyo iliweza kuenenda. Hapa nimepata kukutana na dada yangu, nadhani atajitambulisha kwa majina. Tafadhali.
Kwa majina naitwa Naomi Musa, natokea kanisa la Uzima Katika Neno Kigamboni.
Naam. Dada Naomi, umetoka Kigamboni mpaka kufika hapa Kiponza Mji wa Raha kwa ajili ya semina hii ambayo ilikuwa inaendelea mahali hapa. Kuna mtu ambaye yupo mkoani ambayo semina hii imefanyika kitaifa, makanisa yote ya Uzima Katika Neno. Kitu gani ambacho umejifunza hapa angetamani kujua walau kifupi?
Kwa kweli leo nimejifunza mambo mengi sana, nimejifunza masomo mengi na yamenitoa sehemu kidogo nilipokuwa, yamepeleka sehemu kubwa sana.
Naam, katika masomo haya ambayo alifundisha kulikuwa na vipindi vinne. Katika vipindi vinne hivi tumeona kitu cha uchumi, kijana mahusiano, wakafundisha mambo kadha wa kadha. Je, katika vipindi vinne hivi kipindi kipi hasa ambacho kimeweza kukugusa zaidi?
Kwa mimi kipindi kilichoweza kunigusa zaidi, kijana na afya.
Kijana na afya. Je, una kitu gani cha kumwambia mtu kuhusiana na kijana na afya?
Kwa kweli namwambia, yani afya yake ni muhimu sana kuliko mambo yake yote. Kwa jinsi nilivyofundishwa mimi leo, nimepata ujumbe mwingi kuwa tunatakiwa kuwa wasafi katika maisha yetu ya kila siku, tunatakiwa tutunze afya yetu. Afya ni bora, afya ndio inayotupa majani kuishi.
Naam, dada Naomi anasema kipindi cha kijana na afya ndicho kilichomgusa zaidi. Basi tutamtafuta mwingine naye ataweza kutuambia ni kipindi gani haswa ambacho kimeweza kumgusa yeye. Dada, Mungu akubariki sana. Bariki. Naam, bado nipo hapa katika kanisa hili la Uzima Katika Neno. Kama unavyoona bado tupo tunaendelea sherehe yetu ya vijana mahali hapa. Nimepata nafasi ya kuongea na katibu wa kanisa la Uzima Katika Neno kitaifa. Nadhani atajitambulisha kwa majina na ataweza kushare na sisi mawili matatu. Bwana asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina yako tafadhali.
Naitwa Grayson Richard Kilipa Mwambo, naibu katibu taifa katika kanisa la Uzima Katika Neno.
Naam, ndugu Grayson, kuna mtu ambaye yupo mkoani anatamani ajue ni kipi kimefanyika hapa Kiponza, na wewe kama katibu kuna kitu gani cha kuweza kumwambia yule ambaye alikuwa mkoani akishiriki? Maana tumeambia sherehe imefanyika mkoa mzima, imefanyika kwa kitaifa. Anatamani ajue ni jambo gani lililofanyika hapa kama katibu unayewakilisha Uzima Katika Neno kitaifa.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya tukio la leo ambalo limefanyika. Ni kweli imefanyika kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam, lakini kwa mikoa yote ya Tanzania ambayo makanisa yetu ya Uzima Katika Neno yapo. Kwa hiyo leo imekuwa ni siku ya baraka na ni siku nzuri kwa sababu vijana wamekipata kile ambacho Mungu ametarajia kukipata.
Kuna mtu ambaye anatamani ajue ni kitu gani hasa kimefundishwa hapa Kiponza, na wewe kama katibu ungeweza ukampa mawili matatu kuhusiana na jambo ambalo limetendeka hapa Kiponza.
Kwanza tuna walimu wamefanya vizuri sana, yaani kitu ambacho kimefundishwa hapa. Tumeanza somo la kwanza ambalo amefundisha mtumishi wa Mungu, pia ni apostol msaidizi wetu wa kanisa la Uzima Katika Neno, Prince Ernest Balema, amefundisha habari za maono. Umeona kwamba kijana pasipo maono anashindwa kujizuia. Kwa lazima kijana uwe na maono, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu tunapewa vision kwamba kijana, ili uweze kutekeleza majukumu yako, kuwa na maono, uwe na maono kwenye biashara, kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, kila mahali uwe na maono. Lakini somo la pili amefundisha mama yetu mpendwa, Mama King mwenyewe, Mama Apostle, amefundisha somo la mahusiano. Unaona kwamba kumbe wakati mwingine vijana tumebeba maumivu sana, kwa sababu aidha tunaenda mbele ya wakati. Kwa hiyo tunafanya mambo mbele ya wakati yanatuumiza. Kwa hiyo unakuta leo unaamini kwamba kuna vijana wamepona kuhusu hayo mahusiano. Mtu anakuwa amepona kwa sababu anakuwa kwamba aidha alichochea mahusiano kabla ya muda wake.
Lakini kupitia masomo unakuta kwamba somo la mahusiano linamfanya kijana aweze sasa kujua kwamba wakati gani napaswa kuwa na mahusiano na wakati gani sipaswi kuwa na mahusiano, na je, ninapokuwa nipo kwenye hali fulani ambayo inachochea hayo mahusiano nifanye nini? Unakuta kwamba lazima uombe, unaelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumejifundisha. Lakini somo la tatu ni somo la usafi. Tumefundishwa pale usafi. Ukisoma katika Timotheo wa kwanza 4:12 kuna pointi 5 pale ya mwisho inaambia usafi, mambo kwamba kijana kuwa kielelezo katika vitu vyote, lakini pointi ya tatu inasema usafi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu amefundisha pia somo la usafi. Naamini sasa kwamba umeona hapo kwamba vijana sasa tumetoka kwenye maono, tumekuja kwenye mahusiano, lakini lazima uzingatie usafi, usafi wa akili, mwili, kila kitu. Somo la mwisho umeona kabisa ni somo ambalo limekuja sasa kubeba kila kitu, mambo ya kufanya kazi, yaani kijana na uchapakazi. Mtumishi wa Mungu Alex Mkwama amesimama pale, mchungaji kijana, mimi mchungaji kijana amesimama kwamba kwenye level ambayo ni kweli vijana kwenye masuala ya kimungu, wakati mwingine inawezekana kwamba kijana ana mindset tofauti, kwamba labda asipofanya kazi hawezi kumtumikia Mungu, lakini hapa mtumishi amesema kwamba lazima ufanye kazi ili umtumikie Mungu, kwamba Mungu alianza kuumba uchumi kwanza, ili huyu mwanadamu ambaye mimi ni kijana ninapoenda nifanye kazi kulingana na uchumi ambao Mungu amefanya nini, ameuachilia pale. Kwa hiyo kama kazi zipo, kama kile kipo, kwa hiyo lazima nifanye kazi ili nimtumikie Mungu, sio nimtumikie Mungu kazi zina. Nitachukia, nitaona huduma ni ngumu, mchungaji akihubiri mambo ya sadaka nitaona kama ananisema. Kwa nini? Kwa sababu sijafanya kazi. Kwa hiyo amefundisha habari za kazi, lazima tufanye kazi. Lakini katika kazi ametoa mfano mzuri kwenye kile cha kitabu cha Mwanzo Kutoka, anguko pale, amesema kwamba Mungu alimwambia Adamu, mti huu usile matunda yake. Neno kula, kutokula manake ni kitu special kwa ajili ya Mungu. Amefundisha vizuri kwamba kumbe katika kufanya kazi kwetu sisi kuna kitu special ambacho Mungu ni cha kwake. Kwa lazima tujue kwamba tunafanya kazi tuwe fungu la 10, tunafanya kazi tuwe sadaka, kwa sababu kile kitu ni kitu ambacho Mungu mwenyewe kwa nini amekiamsha. Kwa hiyo ukifanya kazi kutoa fungu la 10, wewe mwizi. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo tumejifunza, na hii itakuwa faida kwa vijana wote ambao wamefika leo, na itakuwa kila mmoja akabarikiwa kwenye hilo.
Mungu akubariki sana. Anasema masomo yote yamemgusa na yalikuwa hapo vizuri kabisa. Huyu nilikuwa naye ni katibu kitaifa wa Uzima Katika Neno. Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki pia.
Amina.
Asante sana.